Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Fanya biashara. Sasa biashara imefika mwisho, nilipe pesa yangu, chukua chako, ondoka. Mnasema Diamond amemsupport Baba Levo. That is not support. Baba Levo amefanya vitu vingapi kwa ajili ya Diamond? Baba Levo ametukanwa mara ngapi na anaendelea kutukanwa mara ngapi kwa sababu ya Diamond? So hii ni biashara. Kumsaidia mtu ni vile ambavyo unamkuta kama vile alivyomsaini labda Divoice. Alafu usimwambie eti wewe ukitaka kuondoka utanilipa kiasi hiki. Fanya, msanii amekuwa mkubwa, mwacha aondoke for free. Usimchaji kiasi chochote. Huo ndio msaada. Lakini unapomkata pasenti kwenye mapato yake, Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine ambao kwa WCB wanakatwa pasenti ya mapato ambao wanaingiza kupitia digital platform, lakini pia wanaingiza kupitia shows na endorsement zao. Wanakatwa 40%, 60%, wao wanabaki na 40%. Na bado wanapovunja mikataba wanalipa mamilioni ya pesa. Rayvanny amelipa zaidi ya bilioni 1.5. Harmonize alilipa zaidi ya milioni 600, 700. Sasa kuna msaada gani hapa? Hiyo ni biashara, hakuna msaada.
Okay, Pimbi, Pimbi, swali langu la mwisho.
Yes.
Mnaeleza kwamba kuna namna Diamond nasema hivyo kwamba kuna namna ameshuka kutoka pale alipokuwa juu, ameshuka chini. Na hivi karibuni aliomba kwamba anafikiria kusherehekea miaka 15 ya uwepo wake kwenye muziki wa Bongo Flava. Na akasema kwamba atafeel proud endapo watoto wake na wajukuu ikiwemo Harmonize na watoto wake wale Ibra na wengine waweze kushirikiana naye kwenye hiyo tour yake. Kama mtu ambaye aliplay part katika kumfanya Harmonize awepo leo, nyinyi kama Konde Gang FC hamuoni kama kuna umuhimu wa kumshauri Harmonize ahusike kwenye hiyo show ya Diamond?
Yeye alihusika Mlimani. Mlimani alialikwa na rais alikuwepo. Yeye alihusika. Kama yeye anataka watu washiriki kwenye event zake, yeye kwenye event za watu anahusika. Harmonize alimwalika Diamond, alimwalika Zuchu. Nani upande wa WCB ambaye alikuja kwenye event ya Mlimani City, uzinduzi wa MS, muziki wa Samia kutoka WCB? Nani aliyekuwepo? Tulitamani kuona hata mwakilishi kwamba let's say Diamond yuko busy, Zuchu yuko busy. Lakini ukimwona Mama Dangote unajua amekuja kumwakilisha Diamond. Ukimwona Mama Khadija Kopa unajua kaja kumwakilisha Zuchu. Ukiona mama managers wale unajua wamekuja kuwakilisha WCB. Nani mwakilishi wa WCB aliyekuja pale Mlimani City? Hakuna. Kwa hivyo kama yeye hawezi kushiriki kwenye vitu vyake, asihangaike na asipoteze muda wake kutukaribisha na yeye kwenye event zake. That's it.
Swali lingine.
Mimi na swali kwa Ustadhi Juma Msoma. Najua umekuwa mdau wa muziki kwa muda mrefu sana, umewasaidia wasanii. Hivi inachukua juhudi kiasi gani kupata msanii mkubwa kama Harmonize na Rayvanny kama alivyofanya Diamond? Kwa sababu najua na ulikuwa na manage wasanii wako ambao kwa sasa hivi ni kama hawapo, yani hawafanyi tena muziki kwa kiwango kile walichokuwa wanafanya mwanzo.
Unajua kumsimamia msanii mpaka kaa mkubwa pia tegemea na msanii mwenyewe, si manager, umenifahamu? Au sio yule msimamizi wa msanii. Unaweza ukawa na msanii lakini asiwe ni mzuri. Kwa mfano yule nani yule ambaye yuko kule Fotokopini, yule aliimba nyimbo si mabosi si
Sule mwimba nani Kaswida?
ni msanii mkubwa yule.
Mwimba Kaswida.
Mbona hajawa mkubwa mpaka leo na anasimamiwa? Kwa hiyo usiseme inachukua muda gani, umenifahamu? Inategemea na kipaji cha mtu na uwezo wa mtu. Kama Harmonize alijibeba. Mimi nachompendea Harmonize alipoondoka Fotokopini, mimi nawaita wa photocopy kwa sababu wanakopi sana nyimbo za watu. Alipoondoka Fotokopini alisema kama mbwai na iwe mbwai. Hakutaka maneno wala kuomba pole. Alienda kupambana vita, kuupambania mziki wa Bongo Flava na mpaka akatoboa, na ndio maana wasanii wengine wakaiga, kumbe unaweza katoboa bila kwenda kule. Na ndio maana kama unakumbuka kipindi fulani Benamua alisema Marioo alikuja kuomba ni msaini, lakini baadaye Marioo akabadilisha gia angani baada ya kumuona kumbe inawezekana hivi kama Harmonize.
Inawezekana.
Kwa hiyo wasanii wakajiaminisha, umeona? Kwa hiyo mimi bwana nasema kwamba msanii ategemea kipaji chake na uwezo wake.
Tulikuwa tunaona msanii mkubwa kama PNC alikuwa kipaji kikubwa sana, lakini tukienda
Hao sio wa kuwaongelea hapa hapa, tunamuongelea Harmonize. Huyo ndio pekee ndio tunamuongelea hapa.
Sawa, mimi naitwa Mr. Mohamed kutoka Bongo 24. Kubwa hapo sasa hivi wanasafiri sana.
Labda kwa experience yako ukiwa uko Kenya au katika nchi tofauti, msanii ambao unamzungumzia hapo Harmonize ana ukubwa wa kiasi gani ukilinganisha kwa
Sio, umeniuliza swali zuri sana bwana. Yaani kule kama Kenya, Uganda, East Africa, nchi tofauti na Tanzania, Harmonize ni msanii mkubwa sana. Nafikiri hata mmeniona nikizungumza na waandishi wa habari kutoka Kenya. Maswali wanaoniuliza ni kuhusu Harmonize. Dynamo ashamsahau. Kwa Harmonize ni msanii mkubwa anaheshimika sana Kenya na Uganda na kwingineko. Kwa Harmonize ni msanii ambaye akiingia mahali, wewe acha bwana. Dynamo ashasaulika. Mimi sije kusikia mwandishi wa habari akaniuliza swali la kuhusu Dynamo vipi anaendeleaje na muziki wake. Ni Harmonize peke yake.
Mr. Pimbi pia ulikuwa juzi ulikuwa mkoani kama sikosei, kuna bango, kuna bajaji moja ilikuwa inatembea ukawa unaizungumzia picha ya Harmonize pia utuelezee naye huko ana kijiji gani?
Yes. Mimi nilikuwa Songea, nitoka Songea nikaja Iringa, Iringa nikaja Morogoro. Kiukweli ndio maana tunasema Harmonize ndio mfalme wa Bongo Flava kwa sasa. Harmonize ameiteka Tanzania, Harmonize ameiteka Afrika Mashariki, lakini pia hata international. Kwa sasa Harmonize ndio msanii mkubwa. Hakuna msanii mkubwa zaidi ya Harmonize. Asikudanganye mtu. Hakuna msanii mkubwa kwa sasa zaidi ya Harmonize. Na ndio maana ukitaka uthibitisho, angalia upande wa pili. Wakati Harmonize anajitafuta walikuwa hawana muda wa kumjibiza. Huyo huyo Asaki wa Tandale alikuwa anasema nitampa kiki nikimuongelea. Siwezi kumuongelea Makonde, nitampa kiki. Huyo huyo. Lakini jiulize, kwa nini huyo huyo Asaki wa Tandale ambaye alikuwa anaogopa kumjibu Konde Boy kwamba atampa kiki, sasa hivi yeye mwenyewe Asaki wa Tandale kamweka mdomoni Konde Boy.
Anatafuta kiki kwake.
Na sio tu huyo huyo Asaki wa Tandale, hata machawa wake wote wamemweka Harmonize mdomoni. Kifupi, Harmonize sasa hivi amekuwa ni content. Na mkitaka kujua kama mziki wa Tanzania bila Harmonize unazubaa, mkitaka kujua mziki wa Harmonize bila mziki wa Tanzania bila Harmonize unazubaa, chukueni Harmonize mpelekeni likizo sehemu mkamfungie tu,
Kabisa. Akae mwaka mzima huko.
akae mwaka mzima asifanye. Hebu angalia huu mwezi, hii wiki ngapi Harmonize hajafanya chochote? Kuna nini kinachoendelea? Content ni Harmonize.
Ni Harmonize.
Mziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Harmonize ndo anaweza akaamka akasema sasa tunaenda mchaka mchaka waandishi. Na mchaka mchaka ukaenda.
Yeah.
Jamani, tunachangamsha Insta, tunachangamsha TikTok, tunachangamsha Facebook. Ni Konde Boy. Hawa ndugu zetu walikuwa na muda wao umeshaisha. Kila mfalme ana zama zake. Zimeshaisha zama za ndugu zenu. Zimeshaisha. Walitamba nyakati zao zimekwisha.
Sawa.
This is time for Konde Boy. This is time for Harmonize.
Sawa. Abibu Banga, wewe ni unaishi mazingira ya watu wenye wanapenda burudani, ukipita Tabata pale wanasema baa zipo nyingi mno. Pengine leo uthibitishe ambapo umevizungumza hapo. Je, Harmonize muziki yake inalia huko?
Ndugu yangu. Sasa kama unaenda club alafu haipigwi nyimbo ya Harmonize, nani atakuja tena mara pili? Hakuna mtu ambaye atakuja kiukweli. Mimi ni kweli nazurura, naenda zangu Masmoro huko, si Makitambaa, mawapi mawapi. Kote kama anavyosema ndugu yangu Pimbi, content ni Harmonize. Lazima utasikia Disconnect, lazima utaisikia Single Again, lazima utaisikia Zarau. Yaani mangoma yote ya Konde Gang ni lazima utasikia kiukweli kabisa. Sio naongea kwa sababu nampamba, hapana. Ni wakati wake sasa hivi.
Okay, mimi swali langu lingine ni kwamba mmesema kila mfalme ana zama zake.
Yes.
Na sasa hivi tunaona kuna mkanganyiko huu kati ya Crown Media lakini na Wasafi, kwamba kuna watangazaji wanakuwa wanatoka media fulani kwa media fulani. Wewe hii unaonaje? Kwa sababu kwenye exclusive moja ulisema kwamba Harmonize pia naye ana mpango wa kufungua redio na atachukua baadhi ya watangazaji wakubwa kama Diamond alivyokuwa anafanya.
Yes.
Hebu tufafanulie hili.
Kwanza naomba hilo swali nilijibu mimi. Harmonize kwanza ndo msanii wa kwanza kuwa na idea ya kufungua redio. Yeye ndo alianza kununua vyombo vya redio akitaka kwenda kufungua Tandahimba FM, lakini mwisho wa siku wakamovertake baada ya kuona dogo akifanya hivi atakuwa mkubwa, atatuzidi sisi. Kwa hiyo akamovertake jamaa, akaona bora naye afanye process zake za kuonana na wakulukala ili naye aweze kufungua redio. Kwa hiyo hata ukiangalia redio hiyo channel nyingine ambayo imefunguliwa sasa hivi sijui Saba Media hiyo ni tawi bro. Naamini mimi kwa sababu yule jamaa nasikia na madeni mengi sana pale kwenye media yake.
Ile inakufa ile.
Umeshanielewa. Kwa hiyo muda si mrefu ile redio inakufa.
Wa Nigeria washaingia hapa nchini.
Kwa hiyo ameona bora afungue lile ni
Wanaichukua.
Warejea kina nani hao?
tawi.
Eh?
Kina nani hao ni?
Ah, tutaki kuongelea lakini jua tu ile redio inapotea. Wa Nigeria washakuja wanataka kuinunua ile redio jamaa.
Muda sio mrefu.
Ya wewe subiri tutasikia. Wewe ukiwa unavaa kanzu sana, jua karudi kwa Mungu. Ukiwa unavaa kanzu sana, mara anajita sio shehe, mara ustazi, mara sio maalimu, mara imamu, jua karudi kwa Mungu. Mziki basi.
Baba, mimi nikwambie tu kitu kimoja. Umeuliza swali zuri sana. Unajua kulikuwa kuna media ikafanya vizuri, ikaja media nyingine ikapindua, ikafanya mapinduzi, ikafanya vizuri. Sasa Crown Media, mimi niseme ni media ambayo imekuja na mikakati ya kuhakikisha ina take over kwenye swala la media. Na mimi nikwambieni hizo media zingine zote hamtazisikia. Especially hiyo media, kuna media fulani hivi ya ndugu yenu Asaki wa Tandale. Yaani lengo ni kuifunika ile na kumaliza. Na ndio maana watu wana mega mmoja baada ya mwingine wanang'oa. Mmoja baada ya mwingine wanang'oa wanapeleka. Mpaka jengo libaki jeupe. Na kwa habari nilizo nazo bado Crown Media haijamaliza kung'oa vigogo mule ndani mule hawajamaliza. Nasikia wanang'oa mpaka yule kiongozi mwenyewe yule. Wanamng'oa wanapeleka huko. Na wale watoto wake wanang'oa wanapeleka huko. Kwa hiyo kila na media nyingine ilifanya vizuri, ikaja hii ndugu yenu ya Asaki wa Tandale imefanya vizuri, sasa muda wake kushne. Ukiua kwa upanga unakufa kwa, ndivyo ilivyo. Wewe kama uliua media zingine na wengine wanakuja wanaua media yako ili media zao zinyanyuke. So alikisasi hak. Alikisasi hak. Chuma kikoli moto.
Tuongelee album ya Harmonize, yeah, ilitoa sasa hivi, muziki wa mama wa Samia. Tunaonaga muziki mara nyingi ni kwa ajili ya mashabiki, au tunakuta watu wanaumia, wanafanya nini, wengine wanafurahi. Lakini sasa tutegemee kwamba hii album nayo itapigwa kama hivyo wanavyosema bro, kwamba ma disconnect single again, ukienda club utakuta zinapigwa, ukienda huko utasikia muziki unapigwa. Tutegemee kwamba hii album ya Harmonize inaweza ikapigwa sehemu hizo, au ule muziki umetolewa kama alivyosema muziki wa mama, basi utapigwa na mama mwenyewe.
Subiri, wewe hujawahi kusikia nyimbo za hii albamu? Hata moja?
Nimesikia mwenyewe.
Eh?
Mama.
Umesikia kwa mama au umesikia wapi?
Nimesikiliza mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Sasa mbona unasema huyu zitapigwa na mama yeye mwenyewe? Na wewe umesikia wapi? Ndio kwa zitapigwa popote pale zinapopigwa. Ili mradi mtu anayempenda mama nyumbani kwake atasikiliza, ba ataweka wapi, kila mahali ataweka kwa sababu madamu nampenda mama.
Atasikiliza.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima tumuonyeshe mapenzi, ndio rais wetu. Ndiye rais wetu sasa hivi. Hatuna jinsi, hatuna hata ukimkataa ndio rais. Kwa lazima
Tu appreciate kile ambacho anakifanya ya.
yeah.
Tushaambiwa nani kama mama. Sasa nyimbo za mama zina
Sasa hapo hapo kwenye album nataka nifahamu kupitia kwako. Ukikutana na comment ya mtu anasema kwamba album ya Harmonize ambayo alizindua MS nazungumzia ni album ambayo ina maandalizi makubwa lakini sio album kubwa. Ukikutana na comment hii unajibu nini?
Wewe unauliza hiyo comment au unauliza kuhusu albamu?
Nauliza kwenye hiyo album.
Sisi hatujaandika hiyo comment.
Kwenye hiyo comment sasa mtu ambaye
Sasa inabidi tumtafute mwenye aliandika comment tumuulize. Anajua maandalizi yake alikuwepo, maandalizi ya albamu.
labda nikujibu tu kwa urahisi tu. Kama rais mwenyewe ameweza kufika kwenye uzinduzi wa album, serikali nzima ilikuwepo pale wakati wa uzinduzi. Sawa, watu maarufu mbalimbali walikuwepo katika uzinduzi. Unasemaje album ya kawaida?
wanasema kwamba kwa upande wa kibiashara Harmonize ameanguka kwa sababu ni album ambayo
Ile sio album ya biashara.
Ile sio biashara, ile ni zawadi ya
Ile ni zawadi ya
Ile ni zawadi ya
mama.
mama.
mama, sio business.
Ile sio biashara.
Ile sio biashara kabisa.
Nyinyi mnawaza biashara tu masaa yote.
Yaani sasa na wewe uchukue kitenge umpelekee mama yako, ni biashara hiyo? Si una mtu unampa zawadi mama yako. Na kuna mwingine anachukua kitenge anapeleka dukani, si kweli? Huyo aliyepeleka dukani kafanya biashara. Wewe ulichukua kitenge ukampelekea mama, umempa zawadi mama yako. Hutegemei nini?
Return yoyote kutoka kwa Bimwana.
Return yoyote, umempa zawadi mama yako. Kwa hiyo MS muziki wa Mama Samia, ile album ni zawadi kwa ajili ya rais wetu mpendwa, mama yetu kipenzi chetu. Ndio zawadi yake ile. Sio biashara.
La mwisho kwako Pimbi.
Yes.
Umesema kwamba record label nzuri ni ile ambayo inachukua vijana kwa ajili ya kuwasaidia. Natamani unijibu kwamba Kings Music record label ya Alikiba ndio record label namba 1 bora, kwa sababu stories zimekuwa zikidai kwamba Alikiba akimchukua kijana yoyote pale kwake ampe mkataba, na hata kijana akitaka kuondoka anaondoka kwa amani na usalama bila kudaiwa chochote. Unahisi kimuziki na misingi ya kikazi na biashara hii ni sawa, na Alikiba anadeserve kupewa maua kwa kuwa na roho hiyo?
Naomba nijibu leo mimi.
Sawa.
Mtu kutokumpa mkataba, na kama ulivyosema ni mtu ambaye hajiamini katika biashara yake na hana uhakika nayo. Sasa unaposema rekodi bora ndio lebo bora inayochukua vijana hapo hawapi mkataba, mtu hajiamini katika biashara yake na hana uhakika na biashara yake itatoboa itoboi.
Na ndio maana hakuna hata msanii mmoja mkubwa ambaye unamjua ni msanii mkubwa amemtoa amekuwa mkubwa.
Hakuna lakini mtu mwenye uhakika lazima ataweka mikataba.
Nimesema hilo kwa sababu Pimbi kasema kwamba Diamond anawanyonya vijana anapowachukua, anawasainisha mikataba na kuambia ukiondoka hapa kwangu utalipa kiasi kadhaa. Ndio maana nikauliza, je, anapofanya Alikiba kwamba kijana anakuja anamchukua kama mdogo wake, anakuwa anampa kazi na nini, anatoa magoma, siku akiondoka anaondoka mwenyewe.
Ni kweli.
Na Pimbi hajasema na Pimbi
Na Pimbi alijibu hivyo, baada ya nyinyi kusema kwamba yule anasaidia.
yule asaidii.
Yule asaidii.
Yeah.
Yule asaidii hata kidogo. Unaposema kwamba anasaidia, unampa cheo ambacho hana na hastahiki kuwa nacho. Umenifahamu? Ndio akatoa mfano wa kwamba anawaandikisha mikataba na akitaka kutoka, msanii akitaka kutoka lazima alipe pesa. Hapo amesaidia. Kwa hiyo naomba hii jamani, Tanzania na nje ya Tanzania, neno la msaada kwa Diamond tuliondoe. Hajawahi kusaidia msanii wa aina yoyote. Sasa hivi anamnyonya Chukilanga. Chukilanga anachomfanyia ndio yale yale ya P Diddy huko Marekani. Na naomba Tanzania pia walifuatilie. P Diddy aliwafanyia wasanii huko Marekani na wanawake huko Marekani, ndicho anachofanyiwa Chukilanga sasa hivi hapa Tanzania. Chukilanga anachukuliwa pesa, Chukilanga anachukuliwa utamu, Chukilanga ananyanyaswa, Chukilanga anasalitiwa live, Chukilanga anabeba mabegi, Chukilanga anarudi anapiga magoti yeye mwenyewe.
Chukilanga,
Chukilanga hajitambui hapo alipo, yuko katika hali isiyokuwa hali.
Chukilanga, Chukilanga.